Naam, kama bado hujasubscribe usisahau kusubscribe katika chaneli yako pendwa ya Tiba Asili. Lengo usipitwe na video yoyote zijazo. Naam, ndugu zangu, leo tupate faida kadhaa ya mti wa mwarobaini. Kama mnavyoona hapa pichani, huu ni mmea au mti wa mwarobaini na husadikika kutibu magonjwa 40. Mimi leo nitakupa magonjwa kadhaa yanayotibiwa na mti huu, tena kwa haraka zaidi, papo hapo. Naam, bila kupoteza muda tuendelee. Naam, ndugu zangu, kama unasumbuliwa na tatizo la ngiri, kama unasumbuliwa na tatizo la ngiri, basi ndugu yangu, cha kufanya chimba mizizi ya mti huu hapo shinani kama unavyoona. Utachimba, ukishachimba utaikatakata, alafu utaiosha. Ukishaiosha utatia katika chombo chako, utakuwa unachemsha asubuhi na jioni kwa muda wa siku 7 kwa yule ngiri ambaye ni sugu. Lakini sasa dawa hii unapotumia tu papo hapo ngiri anaondoka, yani inakuwa kimya kabisa, ni maumivu yanaondoka. Ila sasa ule ngiri ana tabia yani kama kujificha fulani nini, inakuwa inatulia. Kwa hiyo sasa ukitumia, ukiona kama kuna nafuu fulani umeupata, maanake usiache kutumia, tumia ndani ya siku 7 ili kumtokomeza kabisa. Lakini utavotumia hapo hapo na mambo yanakuwa safi hapo hapo, lakini endeleza, maanake dozi inakuwa siku 7. Na katika utumiaji we mwenyewe ambao ndo utaangalia na nafasi yako, unaweza ukachemsha mara kwa mara, asubuhi jioni, asubuhi jioni, au unaweza tu ukachemsha ikawa nyingi basi, alafu ukatia katika chupa ukawa unakunywa asubuhi na jioni kwa muda wa hizo siku 7, na mambo yakawa sawa sawia kabisa. Hii ni dawa yenye maajabu mno na nguvu mno katika utendaji wa kazi. Na tuendelee pia, mti huu wa mwarobaini ni dawa ya tumbo linalouma. Tumbo linalouma ni dawa mujarabu sana mti huu. Cha kufanya utachimba tu mizizi ya huu mti wa mwarobaini, utachimba mizizi yake hapo shinani, na basi utatumia kuchemsha kwa muda wa mara moja. Kwa hiyo pale inapouma utachemsha, utakunywa, litatulia kabisa kabisa. Ni dawa yenye nguvu zaidi katika utendaji wake wa kazi. Naam, pia ndugu zangu, mti huu wa mwarobaini majani yake pia naye vile vile ina nguvu na utibu matatizo kadhaa, ikiwemo kwanza utibu fangasi. Kama tatizo la fangasi, basi cha kufanya utapurura tu haya majani ya mwarobaini, utatia katika chungu, utatia na maji, utachemsha, alafu utaweka chini, utakuwa unaosha zile fangasi kwa kutumia yale maji, yani unachovya yale maji na haya majani ambayo unaniumule, ikishakuwa kama ya uvuguvugu, alafu unaziosha zile fangasi katika mguu. Kwa hiyo utafanya hivyo kwa muda wa siku 7, zitakata hizo masuala ya fangasi na mambo yatakuwa sawa sawia kabisa. Na tuendelee. Haya, tunaendelea pia ndugu zangu, mmea huu wa mwarobaini majani yake hayo pia vile vile ni mujarabu kwa kutibu tatizo la sukari. Tatizo la sukari, basi chuma majani yake haya. Ukishachuma majani yake hayo utachemsha, utatumia kunywa asubuhi na jioni kwa muda wa siku 7, na mambo yatakuwa mazuri kabisa kabisa. Sukari ya kupanda ndo Tumia hii kwa sukari ya kupanda, mambo yatakuwa sawa sawia kabisa, na wengi ushawasaidia. Yaani kama hujapona kabisa, lakini utaiona 90% ya mmea huu. Kama kuna ganzi utashangaa zinapotea, maana sukari zingine zina ganzi utakuta zinapotea. Sijui macho ukungu ukungu utakuta unapotea. Yaani utakuta yani una unafuu 90%. Tumia mti huu utakusaidia kama tatizo lako la sukari ni ya kawaida, lakini kama tatizo la Kiswahili la kulogolezewa, utahangaika tu kutumia miti huu na ule. Ni matatizo ambayo yanatibika kwa tabu sana, uhangaike sehemu nyingi mno, utapoteza pesa mpaka utachanganyikiwa. Naam, naam, tuendelee. Naam, pia majani yake haya ya mwarobaini kama unavyoyaona hapa pichani ni tiba mujarabu sana ya kutibu malaria. Naam, kwa wale wenye tatizo la malaria, ambaye yani malaria hata kama sugu kashangaika sehemu kaza wa kaza, sehemu mbalimbali, mahospitali, dawa za kienyeji yenyeji, lakini tatizo bado lipo tu. Yaani mpaka tatizo limekuwa sugu kabisa, mpaka ile hali ya kukata tamaa hivi. Basi cha kufanya, tumia dawa hii kwa kutibu hilo tatizo la malaria na hata UTI sugu. Choma sindano, lakini inakuwa na unafuu tu, haiishi moja kwa moja, tatizo linakuwepo pale pale. Basi cha kufanya wewe tumia dawa hii. Katika utumiaji utatumia majani au mizizi, lakini unaweza ukatumia majani yake haya. Cha kufanya purula tu ya majani au kata hata kama na mitawi yake, nenda yakachemshe. Ukishachemsha iweke pembeni ipoe. Ikishapoa ndo utatumia sasa katika hiyo kunywa. Maana utatia katika kikombe chako, kwa sababu hii dawa ni chungu mno, ni chungu mno. Kwa wale ambao sio wazoefu wa kunywa dawa chungu, basi dawa hii nakushauri uiache tu. Labda niulize tu hapo inbox hapo, nifuate tu hapo messenger, we niulize kwamba nitumie dawa nyingine mbadala tofauti na hii, mimi nitakuelekeza ambazo zilizopoa tofauti na hii hapa. Ichungu sana, na ikichemka sana ndo inatoa rangi, ndo uchungu unakuwa unazidi, ukinywa ufinye macho. Kwa hiyo ni chungu mno. Kwa hiyo utanifuata tu pale inbox yeah. Pia vile vile katika utumiaji ni ule ule. Kuna mara mbili unaweza ukawa unachemsha asubuhi na jioni, inategemea na nafasi zako ziko vipi. Unaweza ukachemsha asubuhi na jioni kwa muda wa siku 7, au unaweza ukajaza tu katika chupa yako labda lita 1 ukatumia kunywa kwa muda wa siku 7 na mambo yakawa safi kabisa kabisa. Ya. Naam, tunaendelea. Pia ndugu zangu, mti huu au mmea huu wa mwarobaini utibu tatizo la presha aina zote. Huu hufanya kazi ya kutibu presha aina zote, sijui presha ya kupanda, sijui presha ya nini, huu unakuwa unatibu presha. Na haswa huu mimi nishawahi kuwapa watu wa presha ya kupanda, utakuta inapanda presha BP, unakuta inapanda. Basi ukija kunywa huu mambo yanakuwa safi kabisa, utakuta inashuka. Au tofauti na huu unaweza ukanywa ule michaichai ile kama mnaifahamu, walokuwa shamba, ile michaichai ya kupanda ile unaichuma ile unaiweka jikoni, ukishaweka jikoni ikishatoa rangi unakuwa unakunywa. Pia naye inasaidia kushusha hiyo pressure ya kupanda na mambo yakawa sawa sawia kabisa kabisa, na mambo yakawa safi, kwani watu wengi sana ishawasaidia dawa hii. Ya mwisho kabisa, hurejesha heshima ya ndoa.
La duniano, heshima ya ndoa. Haswa hiyo hususani inakwenda kama kwa wale ambao moja chali, mtu utakuta anapata moja moja chali, yani iko kama hivyo, yani haina labda saa ingine kama mfano haina ile uwezo wa kusema labda isiamke kabisa kurudisha, kwa hii na kuongopea labda mkwila ndio yenye sifa hizo. Lakini kwa hii hapa hii, yani ile mtu anapata moja kuendelea na kwa shida unaweza ukatumia, lakini ndio hivyo, ndio uchungu, mambo akawa safi. Iko kama hivyo, yani ukiona ukitumia muda mti huu ukiona mambo bado au kuna nafuu kidogo, basi unabadilisha, tumia miti iliyokuwa mikubwa mikubwa. Hii ni miti ambayo midogo midogo yenye nguvu, lakini inakuwa inasaidia, tofauti na ile kuaibika kabisa. Lakini kama imezima kabisa, basi tumia miti kama mkwila, kama kilemela ndembo, ndio miti ambayo inashika kasi kwa sasa. Kwa hiyo katika heshima ya ndoa, katika utumiaji ni ule ule kama uko nyuma, sitaki niwachoshe. Mimi naomba niishie hapa, sipendi video iwe ndefu sana, kwani mmea huu wa mwarobaini hutibu magonjwa takriban 40, na mie niliwaamesheni hapa, niliwaeleza hapa, naweza sifike hata 10, lakini kuna uwezekano wa kuya nani yote, lakini video pia itakuwa ndefu zaidi. Pia naye kuna angalizo wa utumiaji wa dawa. Kwanza utumiaji dawa unatakiwa utumie kikombe kile cha kahawa robo yake ndio utumie kunywa. Na pia mama mjamzito hatakiwi kutumia au atumie kidogo sana, yani mfano kama kile kijiko kidogo kile kisijae, yani kidogo sana, au asinywe kabisa. Asinywe kabisa kwa sababu inategemea na mwili wa mtu. Mwingine unaweza kumwambia kidogo sana, anaweza ndo akanywa ile, ikawa akanywa ile nyingi, au hiyo kidogo sana ikamletea matatizo. Kwa hiyo asinywe mama mjamzito. Nasema isinywe, na maanisha dawa zilizokuwa chungu chungu hizi, na hii mwarobaini inakuwa inatoa ujauzito. Kwa hiyo lakini sifundishi kutoa. Wewe ukitoa hiyo ya kwako, mazambi ya kwako, sifundishi. Lakini hizi chungu chungu zina tabia hizo za kutoa toa nyingi nyingi tu. Inatoa toa haswa hizi mimba zilizokuwa changa, inatoa zile zingine zile za miezi miezi kadhaa kadhaa, ukitoa unatoka wote, mnaondoka wote kuzimu huko. Mimi nasema asanteni sana kwa wale walionifuatilia mpaka hapa. Nasema sina la ziada zaidi, ila nasema asante sana, ila nakukumbusha kama bado hujasubscribe usisahau kusubscribe. Asante.